Baraza la Maaskofu wa Kitaifa wa Kongo CENCO limelaani hukumu ya kifo iliyotolewa kwa rais wa zamani Joseph Kabila na Mahakama Kuu ya Kijeshi ya Kinshasa, wakielezea imani hiyo kuwa haipatani na maadili ya Injili. Maaskofu wanadai kwamba mantiki ya kuadhibu hukumu ya kifo inashindwa kukuza amani na mshikamano wa taifa. Badala yake wanasisitiza mazungumzo jumuishi ili kushughulikia mizozo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema mazungumzo jumuishi yanasalia kuwa njia bora ya kushughulikia vyanzo vya migogoro hii na kurejesha umoja na amani. Pia walitoa wito na juhudi za pamoja za kukataa hukumu ya kifo na kuweka kipaumbele katika ujenzi wa amani ili kuhakikisha uadilifu wa eneo na ustawi wa watu wa Kongo. Taarifa hiyo iliyotolewa na katibu mkuu wa CENCO Monsinyo Donatien Nshole Jumatatu ilitiwa saini na Askofu Mkuu Fulgence Muteba, rais wa CENCO. Kabila alihukumiwa kifo bila kuwepo mahakamani kwa uhalifu wa kivita na uhaini tarehe 30 Septemba mwaka